Nimebadilisha mavazi yangu. Sasa kuangalia simu nikakuta missed call za kutosha. Akawa ananipigia yule mwanamke. Sasa baadaye akaniuliza vipi umelala? Nikamwambia nilikuwa bado nimelala maana kuna baridi sana. Ambia kuna baridi kweli yani. Unaona? Basi sawa, amka tu, nimemwambia pale dereva aje kuchukua kulete huku. Tutoke out. Kweli mwanamke akawa amenichukua tumetoka out na tulikaa hapa tuka hang out siku kadhaa ndani ya muda huo, ndani ya hizo wiki tatu. Sasa ilipofika tarehe 13, yani tarehe 15 sasa mimi nikachukue pesa. Si nilijua zile damu za kibuyu nimeshaziweka kule, lazima pesa itakuwepo. Kwa nikamwambia yule dada inapaswa mimi niondoke siku, nikamwambia na dharura ya kurudi Mwanza, lakini nitarudi tena. Kweli akawa amekubali pale, tukaanza safari na dereva sasa kurudi Mwanza. Tukupitia tena huko, tulipitia Singida. Tukao tumerudi Mwanza. Kweli tulifika Mwanza pale tarehe 13. Sio, unanielewa? Basi kweli nimekaa pale bana, nilipofika pale Mwanza na nini dogo nikamkuta, maisha yakaendelea. Tarehe 13, tarehe 15 ilipofika sasa nikaingia kwenye kile chumba kuchukua pesa kama kawaida nilivyozoea. Nilipoingia kwenye kile chumba bana kuchukua pesa, kiukweli nilikuta pesa iliyopo ni 500,000.
500,000.
500,000.
Yaani hiyo pesa 500,000 ndo ambayo ilikuwa imebaki kwenye hilo begi au ndo ilikuja baada ya kufanya hilo tukio?
Hiyo pesa ilikuja baada ya kufanya hilo tukio. Sasa nilianza kuwaza. Nikasema 500,000 leo ndo inakuja. Na wakati siku zote nikipiga matukio napokea mamilioni. Yaani hiyo ndio pesa ya kwanza ndogo baada, unajua mwanzo mwanzo pale kipindi naanza matukio ndio naanza kuwa nakamata pesa ndogo. Nianza kukamata kama unakumbuka nilikwambia milioni 2. Alafu nikaenda kwa yule dada kule Sheli akanipa 350,000 kama unakumbuka. Sasa hiyo ndio ilikuwa pesa ndogo. Lakini baada ya hapo ndio nianza sasa kukamata mara kwanza milioni 35, nikarudi ile tukio la kama na Singida nikamata milioni 20 nikaunganisha ikawa milioni 55, baadaye nikamata milioni 38, haikuwahi kushuka tena. Mpaka hapo yani siku nyingine nikaenda nikachukua milioni 10, 20, 10, 20 mle chumbani ndio ilikuwa pesa hizo. Na ile begi nilikuwa nikifika kule halijai. Sasa ndio hiyo ndio kwa sasa pesa ndogo kishenzi yani. Sasa nilikuwa najiuliza ni kafara yote niliotoa napata 500,000. Sasa nikachoka. Nikasema sasa hiki ni nini? Sasa ikabidi siku hiyo nimuite Malikia. Sikulizika. Kweli usiku dogo akawa alivyokuwa amelala, mimi nikarudi kwenye kile chumba. Nikamuita Malikia. Malikia akaja. Unaona, alivyokuja Malikia nikaanza kumwambia Malikia, kwa nini Malikia mimi nimetoa pesa na napata pesa, nimetoa kafara napata pesa ndogo? Malikia anaanza kuniambia haya yote uliyataka wewe. Umekaa muda hujatoa kafara. Umekaa muda hujatoa hivi. Anaanza sasa kuniambia kwamba haya yote ya kutokupata pesa umeyataka wewe na kuyasababisha wewe. Jiulize ni muda gani umekaa bila kutoa kafara. Na mpaka sasa tunakustahi tu. Sio, unanielewa? Tunakustahi. Akaniambia hivyo. Basi nikamwomba sana Malikia msamaha. Sasa Malikia akaniambia ili pesa zianze kutoka ninamtaka huyu. Akaniambia niangalie ukutani. Kuangalia ukutani mwanangu nikamwona ni shangazi yangu. Unaona pale pale. Hapana, nikasema isi hapana. Kama nikufa ngoja nife. Kwa sababu kama ni shangazi yangu ndo aliyebaki. Nikimtoa nitabaki na nani? Hamna mtu mwingine mimi anayenifariji. Nilimuitikia nikamwambia basi sawa Malikia. Na yeye nafikiri alifahamu. Nikamwambia sawa nimekuelewa. Akapotea. Yaani aliniambia ili nianze kupata pesa napaswa nimtoe shangazi. Nikamwambia basi sawa nimekuelewa. Basi bana, muda aliokuwa amenipa ukapita kwa kumtoa shangazi. Niligoma kabisa. Nikasema liwalo na liwe. Yani niligoma kabisa, nikakataa kabisa, nikakataa, nikagoma. Sasa bana, muda ukaenda sasa hapo. Yaani kama amejisaulisha lakini wananichora tu. Ya, kama amejisaulisha muda unapita, sitoi kafara. Sasa nikasema isi hapana. Siwezi kufanya hivi. Basi nikachukua 500,000. Sasa nakumbuka siku moja baada ya kuwa maana Zainati alikuwa anakuja muda mrefu tu, anakuja siku nyingine tunalala pale, siku nyingine niko na dogo, siku nyingine anakuja. Alikuwa anapenda sana sana kuja. Sasa siku moja Zainati alikuja akaniulizia ile Murano iko wapi. Kwanza mbona ile gari siioni iko wapi? Baki naona tu hii hapa, ile nyingine iko wapi? Nikamwambia ile gari nyingine, nikamweleza tu kweli kwamba nishaiuza. Akamwambia sasa kwa nini uliuza? Akamwambia niliuza tu kwa sababu kwanza imekaa hapa na nini. Mimi nikamuuliza ulikuwa unaitaka? Akasema hapana, mimi nilikuwa nakuuliza tu kwa sababu si nilikuwa nakuja naiona. Basi nakumbuka bana, maisha yakaendelea kwa staili hiyo. Sasa siku moja nakumbuka Zainati akawa ameniambia tutoke out. Kweli nikamtoa out siku hiyo kama kawaida. Tulivyotoka out pale kama kawaida.
Unaona? Basi toka zetu pale out Zainati, tulikuwa tumeenda pale Villa, ndio viwanja ambao tulikuwa tunapenda sana kwenda pale. Sasa nilipofika pale Villa kweli tumekaa vizuri, tunakunywa zetu. Maana dereva na dogo wao walienda kuchukua meza nyingine, wakakaa sehemu nyingine huko. Mimi na Zainati tulikuwa tumekaa meza moja, tunapata vitu vyetu. Sasa yakaanza kujitokeza kama yule jamaa wa Kahama. Si unanielewa vizuri? Sasa kuna jamaa mmoja alikuwa pale. Sasa Zainati akaniambia ngoja naenda chooni mara moja. Akawa amenyanyuka ameenda. Sasa kumbe kuna jamaa mmoja akamfuata kule.
Okay.
Si unanielewa? Mimi sina hili wala lile. Nilikuwa hata sielewi. Basi Zainati mimi akanipigia simu. Akanitumia message akaniambia hebu, akanitumia message akaniambia hebu njoo huko kwenye choo cha wanawake kuna shida kidogo imejitokeza. Sasa nilivyotoka pale nikanyanyuka nikaenda kwenye choo cha kike kule. Si nikamkuta yule jamaa kambananisha bana. Zainati. Sasa Zainati anamwambia ni kama vile anakataa na nini sasa kama anamlazimisha. Akafika pale nikamwambia sasa unafanya nini? Jamaa akasema wewe achana na mimi. Jamaa kama anani ignore yani. Ambia achana na mimi yani. Nikasema baya sawa, unaona. Nikamwambia wewe juu kama ni mke wa mtu bana. Kwani hapa wanawake wote hujaona mpaka uje umchezee huyu? Unaona? Basi Zainati akaniambia bibi tuende achana naye. Kwa hiyo akanichukua tukao tunaondoka. Unaona? Sasa yule jamaa akawa anatolea maneno ya shombo yani. Yeah. Ambia wewe mshamba tu, anatukana mshamba tu wewe, sio na nini. Vitu kama hivyo yani dharau dharau tu na nini. Nikaamua kuachana naye, sikutaka hata maneno naye. Sasa wakati tukiwa pale Villa, hapo hapo Villa, kuna sasa kumbe kuna dada mmoja mhudumu alimpelekea, yani alipelekea ile meza jamaa alikuwa amekaa, kwa sababu ile meza walikuwa wako watatu. Sawa. Walikuwepo mademu wawili, afu jamaa mmoja. Alikuwepo demu, afu alikuwepo na jamaa, alikuwepo na huyo jamaa. Hao jamaa walikuwa wawili, demu mmoja. Sasa huyo jamaa alikuwa na demu. Sasa nilikuwa nafukuzia fukuzia pale mademu. Sasa nikamuuliza yule demu mhudumu akawapelekea ile meza yao alikuwa amekaa pale vinywaji. Sasa kumbe yule jamaa akamshika yule mhudumu makalio.
Okay.
Sio unaelewa vizuri? Alipomshika makalio yule mhudumu kama akamind, akaanza kushout. Sio unanielewa? Akaanza kutukana sana, unashikaje yani ndio hivyo unashika bila ruhusa yangu makalio na nini? Yani kwa vurumai. Sasa kuna dada mmoja alikuwa ni mhudumu pale. Nikasikia sasa anawaambia, wanaongea na wenzake, kwani nani wakamtaja jina lake huyo dem sasa mhudumu. Amekuaje? Unaona? Sasa mwingine, dada mwingine akamwambia si ameenda huko, akamtaja sasa yule jamaa jina ambaye mimi nilikuwa naye kule toilet ya kwa msumbua Zainati. Kwamba si ameenda pale jamaa amemshika matako pale bila yani kwa nguvu na nini. Sasa yule mhudumu mwingine akawa anasema achana na huyu kichaa mwenda wazimu, ina maana naye haelewi kwamba amuelewi muda wote ndio tabia zake za kipumbavu hizi. Sasa mimi nikataka kuelewa zaidi, ikabidi nimuite sasa yule dada alikuwa mhudumu pale. Kwa hiyo nikamuita nikamwambia dada, hebu njoo samahani nina shida nawe kidogo. Alivyokuja pale nikamwambia nina maongezi nawe, tunaweza kuongea kidogo. Yule dada akasema kikweli niko busy sasa, kama tutapata muda wa kuongea. Nikamwambia wewe nikamwambia naomba ukae tuna maongezi kidogo. Nikamuuliza kwani wewe? Basi nikamwambia basi sawa. Wewe unalipwa shilingi ngapi? Nikamuuliza wewe hapa unalipwa shilingi ngapi? Akaniambia mimi nalipwa kutokana na credit ninavyouza na nini. Akawa ananiambia hivyo. Nikamwambia kwa siku unaweza ukafikisha shilingi ngapi? Nikamwambia kwa siku pesa ikichanganya inaweza katoka 30,000, ananiambia sasa. Nikamwambia basi hiyo mimi 30 nakupa. Njoo kae hapa tuongee. Alifurahi kishenzi, akasema basi subiri. Akachukua vile viduda vya sevia akawa amevipeleka. Kwa akarudi pale sasa. Nia yangu mimi nimuulize yule jamaa, nimpeleleze. Kwa sababu kwanza alikuwa hawezi kunidharaulisha mimi kwa Zainati. Sio unanielewa? Yaani dharau zile zile ndio zilikuwa zinawaponza. Basi bana. Kweli yule dada akaja pale tukaanza kupiga story. Akaniambia huyu jamaa ni, akanitajia jina lake sasa. Akaniambia ni babake ni tajiri mmoja wa mabasi hapa Mwanza. Unaona, sio unanielewa? Na babake mmoja ni tajiri wa mabasi hapa Mwanza. Kwa hiyo huaga anadharau dharau sana. Anajiona kama yeye ndio yeye. Unaona? Nikasema kwa ndo anaitwa Furaha. Akaniambia yeye ndio jina, yani ni mpumbavu, yani anatukeraga sana akija hapa. Unaona? Basi kupiga piga pale story, baadaye muda uliokuwa umeenda nikamwambia Zainati tuondoke zetu. Tukarudi nyumbani, kwa tulivyorudi nyumbani kwa hiyo siko pale nilala na Zainati. Sasa ilipofika usiku muda ukwenda sana. Mimi yule jamaa nikataka nikamshughulikie. Sio unanielewa vizuri? Sasa ikabidi sasa nitoke kule chumbani kwangu. Nikaja kwenye chumba cha zana zilipokuwa zinakaa zana. Nikafungua kile chumba nikaingia ndani nikafunga kwa ndani.
Sasa nilipoingia ndani kutazama zana sikuziona.
Zana zako.
Zana zangu za kazi sikuziona. Kibuyu sikioni. Pembe sioni. Nikiangalia mavazi yani nilikuwa natumia na vitu vyote madawa siyaoni. Ah! Kajiuliza hiki ni nini hiki mzee? Unaona?
Au ulikuwa umevisahau kule Arusha?
Hapana. Nirudi navyo. Siwezi kuvisahau, siwezi kusahau zile zana. Nirudi nazo. Sio, naelewa vizuri. Sasa nimejaribu kuziangalia yani. Sizioni. Ah! Tafuta ndani mle yani kama mwehu yani sizioni. Sasa kumbe zile zana zilikuwa zimechukuliwa na watu walionipatia. Sio, unanielewa? Ni baada ya mimi kukeuka masharti na mimi walikuwa wanategea yani hiyo yote mimi ndio nilikuwa nafuata. Yani baada ya kukataa kumtoa shangazi, mimi ndio nilikuwa nafuatia sasa mimi. Basi baada ya hapo kuangalia sioni. Ah! Sasa nikasema hiki ni yani, nikaanza kwanza nilikaa chini nikaanza kulia. Nimelia sana kwa sababu nishazoea yani zinanisaidia, zinanitia nguvu na kila zinanipa power yani. Unaona? Basi bana nikaondoka hapo. Sasa ikabidi sasa nichukue mkono wangu. Sasa nikasema kwa sababu kama zana zimeondoka, hebu ngoja sasa nichukue mkono wangu kwa sababu una hirizi. Nilipochukua mkono pia kuongea kwamba inapaswa ni kwanza nikataja lile jina la jamaa. Nikasema kwamba inapaswa niwe eneo jamaa alilopo. Sikuondoka. Unaona?
Ukadunda.
Nikadunda. Nikasema hiki ni nini hiki? Unaona? Sasa kwa haraka haraka kwa sababu nilikuwa tayari nishakuwa akili yangu tayari ilikuwa ishafunguka. Nikajua tayari hii zana tayari watakuwa pamoja na zile zana kuondoka. Yaani kila kitu Malkia atakuwa amesafisha chote, yani amebeba zana zake zote, mali yake yote akachukua. Sasa nikasema, nikamwambia Mungu nisaidie. Yaani hapa kuna kitu. Yaani akili yangu tu, moyo wangu tu nasema Mungu nisaidie. Asa nirudi kwenye nililia. Yaani sikuwa kwenye kile chumba nililia. Hivyo unajua kulia. Nimelia kishenzi. Sasa ikabidi tu nifunge kile chumba nikatoka. Nikasema labda sijaziona vizuri nitarudi asubuhi. Kweli bana, asubuhi na mapema baada ya kuwa nimsindikiza Zainati ameondoka kwenda dukani kwao kule, mimi nikarudi kwenye kile chumba. Sikukukuta zile zana, si kibuyu, sikukuta pembe, sikukuta dawa nilizokuwa natumia na yale mavazi yangu nilikuwa sikuyakuta. Yaani pale nilikuwa naona ni mazulia tu. Hii hapa ilizi nikashika mkono wangu basi niamrishe niende wapi? Nikasema hapa ndipo mwisho wa maisha yangu.
Okay.
Basi nikakaa, sikuwa na hili wala lile. Maisha yakaendelea bana. Sina pesa muda huo. Pesa niliyokuwa nayo pia naendelea kuitumia hapo sasa, naendelea kuisha, sina hela. Basi maisha yakaendelea kusonga na namshukuru Mungu maisha yakaendelea kusonga. Mali nilikuwa nimebaki nayo hapo ni Prado na nyumba nilikuwa naishi tu. Sio, unanielewa? Ile apartment niliuza kama nilivyosema milioni 20. Baada ya kuwa milioni 25 yule jamaa baadaye akaniambia alizonazo ni 20. Murano nikauza milioni 9. Sio, unanielewa? Ile gari upata ajali nilinunua milioni 60 nikauza milioni 15.
12.
Nikauza 12, ya 12. Baada ya si unajua tena jamaa kwa amepunguza. Basi sikuwa na kitu. Yaani sasa hapo nimebaki na mali hizo mbili ndio zinazonilinda mjini. Ah, sasa nikasema hii hapa ni hatari. Sina hela, yani sina chanzo cha kuniingizia hela. Basi sasa nakumbuka siku moja tumeenda kwa shangazi. Tumeenda kwa shangazi yangu pale kweli, tumekaa pale nakumbuka kama kawaida tulipokuwa pale sina hili wala lile, na hela kidogo nilikuwa nayo. Yani kuna zile hela ambazo nilikuwa nazo ndogo ndogo tu zilikuwepo, milioni kadhaa. Yes. Basi nakumbuka tumetoka hapo, tumetoka kwa shangazi pale kwa sababu nilikuwa nimeenda kumsalimia pia, kuna vitu nilikuwa nimepeleka pale, kuna hela pia nilikuwa nayo. Sasa wakati tunarudi, mimi nakumbuka nilikuwa sina hili wala lile. Sasa wakati tunarudi sasa, ndio maana nasema ni Mungu tu alisababisha mimi kuwa hai.
Unaangalia hapo?
Vinginevyo leo ningekuwa ni marehemu.
Okay.
Yaani ni Mungu kwanza nasema ni Mungu kwa sababu gani? Kwanza ile tukio la Bugando ni Mungu aliniokoa. Yaani kurushwa na uwepo wa Mungu, either ningetoka mzima basi viungo vyangu vya mwili visingekuwa vinafanya kazi. Lakini namshukuru Mungu ni kwa mzima. Tukio la pili ni hilo nilofanya kule Matemanga. Yaani aliniokoa ni mchawi yule yule ndo akaniokoa. Uone sasa Mungu alivyo na muujiza wa ajabu. Basi siku tuko kwenye Prado. Dereva anaendesha Prado tu kama kawaida, sina hili wala lile. Sasa Tumefika yale yale maeneo ya pale Babatini mbele, sehemu ambapo mke wangu alikuwa amepata ajali. Sasa kwa mbele, sijui unanielewa, yale yale maeneo kwa mbele zilikuwa zimepishana ni hatua chache sana. Nilikuja kusikia gari inahama. Maana mimi niko kwenye gari, dereva anaendesha, sina hili wala sijui nilikuwa nachezea simu, yani hata sikumbuki nilikuwa nafanya nini. Nikuja tu kusikia gari inashika breki, kwa inavuta. Sasa gari kaanza kuvuta kuja upande wangu mimi. Dereva akaanza kuivuta kwake. Yaani namshukuru Mungu ni wa ajabu sana. Dereva akaanza kuivuta kwake. Amevuta kwake, anakomaa kwake. Sasa kwa mbele kulikuwa kuna tera, matera ya matrekta ilikuwa limepaki kwa mbele. Nje kando ya barabara. Yaani sasa dereva ile gari ilimvuta kwa sababu ilikuwa ije, yani nia na madhumuni ni kwamba mimi ndo nilikuwa niende na maji.
Okay.
Sasa namshukuru dereva naye nafikiri aliona hiyo. Akaanza kucheza sasa na, yani alianza kucheza na zile steering. Ile gari kwa sababu ilikuwa imepasuka magurudumu ya mbele ilianza kumvuta kwangu. Dereva akacheza nayo, sasa akawa anaipeleka kwake. Ilipofika pale kwake, yani mimi nilikuja kusikia baadaye zile gari sasa ilivyoanza kucheza, nilikuja kushangaa ghafla tumelifikia ile tera la trekta hapa na hapa. Ase ile gari iende kapiga kwenye tera la trekta upande wa dereva. I say ikapiga huku kwenye kioo cha chote kwake imepasuka. Nyanga nyanga. Huku upande wa dereva imefumuka, afu bonnet imepanda juu, yani imefumuka, imekaa ovyo. Sio, unaelewa? Engine ovyo. Hey, yani pale pale yani kiukweli niliona kama nimechanganyikiwa. Sio, unanielewa? Kwanza nilikaa nikatulia. Nilikaa nikatulia. Yani kama vile na mawenge. Baadaye sasa akili zimekuja kunipata. Watu sasa kumbe wanavunja mlango wanitoe.
Okay.
Dereva wangu huku washamtoa, wamemlaza chini. Sasa mimi watu wanavunja mlango, watu wa Mwanza nafikiri watakuwa na yeye tukio. Wanavunja, ilikuwa mwaka 2018. Ilikuwa mwaka 2018, ilikuwa mwezi kama wa tatu hilo tukio linatokea. Basi dereva wangu yani akawa nje. Sasa mimi ikabidi nitoke kwenye kile kiti cha mbele nihamie kiti cha nyuma. Sasa nilikuwa nasukuma ule mlango wa nyuma kwa mguu. Nakumbuka kioo unaona hapa hivi. Ndio naweza nikasema nilidhurika.
Ah, yeah.
Nilichana na kioo hapa. Basi sasa nilipopiga ule mlango, watu pia wakawa wamevunja ule mlango, wakawa wametoa sasa. Sasa nikaanza kujishika ni wapi nilipoumia. Ndio maana nasema Mungu ni, yani mpaka hapo aga namtukuza Mungu, nasema Mungu ni mkuu sana aisee. Sasa ikabidi sasa nizunguke kwa dereva wangu huku. Nikamuuliza mzima, akaniambia mimi mzima lakini nahisi kama mguu umevunjika. Anaanza kuniambia dereva. Basi nikamchukua dereva wangu, nilikuwa tumempeleka pale hospitali. Ile gari ilikuwa imepata pale, gari ilibaki pale pale. Ibidi basi waje yale magari ya kubeba ya kuvuta nani, ikabidi waitoe ile gari pale. Wakawa wamepeleka kituoni. Basi mimi kabisa sasa nimpeleke, tumeenda hospitalini mimi kuangaliwa, nikaangaliwa kweli, wakanipima pima, wakaniambia una maumivu, nikamwambia na maumivu tu kidogo. Huu upande wangu hapa hapa hapa, yani katia hapa hivi kuja huku. Huwa kwa mfano nikifanya kazi ngumu baada ya lile tukio, kama unashtuka, unauma kishenzi yani. Kwa mpaka nitulie ndo napona. Yani nasikia kama kichomi kwa ndani. Kwa unapoa. Unaona? Kwa hiyo nikifanya tukio kubwa kwa mfano labda kufyeka, yani siwezagi kufyeka kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo nikifanya tukio labda kubeba vitu vizito kwa ubavu siwezi. Kwa kazi zangu zinakuwaga tu ni zile za kawaida, unaona? Basi kweli nilipotoka hapo dereva sasa ikabidi nimuulize dereva, kuna nini? Kwani shida ilikuwa ni nini dereva? Sasa unajua mimi na dereva tuko watani sana. Japo dereva wangu alikuwa amevunjika mguu, lakini alikuwa na, yani tunataniana tunacheka sana. Alikuwa ananitania sana, ananiambia bosi, asa ulikuwa unaenda na maji rafiki yangu. Sasa mimi ikabidi nimwambie shida kwani ni nini kilitokea? Dereva ananiambia aliona katikati ya barabara kuna mwanamke kabeba mtoto.
Okay.
Usijui unaelewa vizuri. Sasa ananiambia yule mwanamke ikabidi amkwepe. Sasa kumkwepa gari kaanza kuvuta kwangu. Sasa kuvuta kwangu akasema dereva, mimi nilikuwa nikupoteze bosi. Sasa mimi kutaka kukupoteza ikabidi sasa gari ni balance kwangu yani. Ndio kwenda tukapiga ile tera la trekta. Unaona? Yaani walikuwa wamenikusudia mimi yani. Sasa dereva ananiambia bosi, yule mwanamke hakuwa wa kawaida. Mimi nimeendesha gari kuanzia mwaka 96, naelewa haya matukio nimekutana nayo mengi. Yule mwanamke hakuwa wa kawaida. Ananiambia, mimi sikumuona ila yeye alimuona. Sasa uone ajabu. Uwezo hata wa kuona tayari nilikuwa hakuna tena. Sikumuona yule mwanamke, anasema alimuona. Nimemuona kabisa amebeba mtoto akakaa barabarani na ananiangalia.
Sasa ikabidi nikwepe. Unaona? Basi dereva wangu kweli mguu ulivyokuwa umevunjika, sasa shangazi akanishauri tumtoe pale hospitalini tumpeleke nyumbani, kwa sababu kuna mama mmoja huko Sengerema alikuwa anamfahamu, alikuwa anaunga miguu. Yes, akamwambia yule mama, nimempigia simu nimwambia aje. Kweli dereva wangu alimtoa pale hospitalini, tulimtoa pale hospitali tukawa tumempeleka pale nyumbani kwake. Sasa kweli nilifika pale nyumbani kwake, dereva wangu mimi nakumbuka nilimpaga milioni 2, nikamwambia zitamsaidia. Nilimnunulia kila kitu kwa muda huo ambao hafanyi kazi, kila kitu nimnunulia. Nikamwambia na milioni 2 nikampa. Mchele, sio sukari, sio mafuta, unga, kila kitu ndani nilimjazia. Na mke wake, kwa hiyo nikawa nimempa milioni 2, nikamwambia chukua, itakusaidia kwa mambo madogo madogo. Yeah. Sasa huyu mama alikuwa anamtibu, nikampa 300,000 kwa sababu aliomba 300,000 ya matibabu, nikampa. Akawa anamtibu na namshukuru Mungu, dereva alikuja akarecover vizuri tu. Akawa vizuri tu, anatembea vizuri. Sasa hapo mzee sina gari. Sio, unanielewa vizuri? Bado nilikuwa nalitegemea, tayari nimepata ajali na nilikuwa sento na sikutaka hata kwenda kulitoa. Sikutaka kabisa kwenda kulitoa. Ila kuna kipindi fulani nilimpigia dereva simu kabla sijaondoka Mwanza. Nikamwambia afanye utaratibu aifuate ile gari pale, aipeleke garage, aangalie sasa kama anaweza kuiuza auze. Sio, unanielewa vizuri? Nikamwambia mimi sina tena shida nayo. Basi bana, nimebaki na nyumba. Gari zimeondoka zote. Maisha yakasonga. Sasa siku moja nikiwa nyumbani sasa pale. Niko nyumbani tu nimelala. Yule dogo bana akaja kunigongea. Akaniambia kuna nje kuna watu wanakuhitaji, kuna wageni nje. Nikamwambia waambie waingie ndani. Kwa wakaingia ndani, kwa jamaa wamevaa smart kweli. Wakaingia mpaka ndani, mimi nilikuwa chumbani, nilipomaliza kuvaa baadaye nilikuwa nimetoka sasa chumbani. Sasa nilipofika nje, nilipofika hapo sebleni sasa nimetoka chumbani nimerudi sebleni hapo. Nikakuta jamaa wawili. Basi tukasalimiana nao pale, wakaniambia vipi bosi? Nikamwambia safi, kwema kwema. Akaniambia bana, mimi mmoja akanitajia jina lake. Nisingependa kulitaja. Labda nilitaje tu, alikuwa anaitwa Muyenjwa. Yes, akaniambia ninatoka kampuni advocate, akanitajia kampuni moja sio ya wanasheria sio na nini hapo sio inaitwaje itwaje. Unaona? Akanitajia pia huyu jamaa pia ni mwenzangu tunafanya naye kazi kampuni hapo. Mimi ndo akaanza kuniuliza kwamba bosi, wewe ndiye mmiliki wa hii nyumba? Nikamwambia mimi ndo mmiliki. Akaniambia sawa. Sasa ndo akaanza kuniambia sasa, ananiambia mimi naitwa Muyenjwa na aliyekuuzia nyumba ni fulani fulani. Nikamwambia ndio, yule mzee aliyoniuzia ile nyumba. Sasa jamaa akaanza kuniambia kwamba ile nyumba ilikuwa kwenye mgogoro. Sio, unaelewa vizuri? Yaani mzee aliyeuza ile nyumba aliuza pasipo bila familia yake kufahamu. Yaani yeye aliuza ile nyumba afu akaitelekeza familia, akamwacha mke wake na familia na watoto wake. Afu akaenda kula maisha. Sio, unanielewa? Japokuwa ana nyumba nyingi, lakini ile nyumba ilikuwa ni sehemu ya familia. Wewe fikiria nyumba nimenunua toka mwaka 2013, afu haya maupumbavu ndo yanakuja kujitokeza 2018. Wewe shetani alivyo wa ajabu. Miaka 5 imepita hapo. Sasa akaanza kuniambia kwamba yeye huyo jamaa Muyenjwa ni mwanasheria wa familia. Sasa hii nyumba anasema alikuwa ifahamu, ila alipofika pale nyumbani mke wake, baada ya wale mke wake anaenda kufungua mashtaka mahakamani kwamba jamaa kawatelekeza, yani mashtaka yale, si unajua wanawake sio wamebakiwa na watoto, mwanaume sio kauza kila kitu. Sasa mahakama ilikuwa inataka kwamba familia iorozeshe nyumba zote za marehemu, za huyo bwana, sio za marehemu, za huyo jamaa aliniuzia mimi, waorozeshe nyumba zote ikiwemo na hiyo. Sio, unaelewa vizuri? Sasa jamaa akaniuliza kwamba si document zote unazo? Nikamwambia mimi document zote ninazo rafiki yangu. Akaniambia kwa hiyo mimi nilichokuja hapa kukusihi ni kwamba itakapohitajika mahakamani tunaomba utusaidie. Tunaomba uisaidie familia. Wewe unaweza usigasiwe sana kwa sababu wewe hujui kitu. Wewe ulinunua nyumba, alikuuzia nyumba, ulikuwa huelewi. Lakini tunakuomba kwa sababu itakapohitajika tunaomba utusaidie, uwe kama shahidi. Nikamwambia mimi haina shida kwa sababu dokumenti zote ninazo, haina shida, mimi nitawasaidieni. Basi kwa jamaa ndio maneno alioniambia kwamba ile nyumba tayari muda huo yani jamaa alipita nyumba za yule familia yote kwa mahakama iliwaomba kwamba waorozeshe nyumba zote na mali zote yule jamaa alizokuwa anamiliki, ili ukiwezekana zigawiwe kwa wale watoto, kwa sababu watoto wanapata shida na wakati babao ana mali na babao anaambiwa alikuwa ni mtu wa kujirusha. Yaani jamaa aliniuzia nyumba, kumbe alikuwa ni jitu la kujirusha tu. Linauza nyumba huku linaenda kula starehe kuna wanawake wengine, naacha familia yake. Lakini bado nikaja nikasema hii labda ni janja tu ya ibilisi. Sio, unaelewa vizuri?
Muda wote nimekaa, kwa nini haya mambo ya kujitokeza aje jitokeze leo? Basi bana, mimi brother nikasema hii nyumba isinitie sana tabu. Nikamtafuta dalali yule yule aliyeniuzia ile nyumba, nikamwambia nitafutie mteja ili atakayenunua ile nyumba apambane nayo mambo. Sio, naelewa vizuri. Mimi nilitaka nimpe huo mzigo. Basi bana. Sasa mimi nikamwambia dogo, nadhani umesikia haya mambo yanayoendelea hapa. Dogo akasema kweli brother, nimesikia kweli na nini. Nikamwambia sasa mimi dogo nikampaga milioni 2. Mka hapo na vihela hela vimebaki. Nikampa dogo milioni 2, nikamwambia nenda kwa ukafanye biashara, nenda Bunda ukafanye biashara. Kama Mungu akikusaidia pesa itasimama, utafanya biashara. Sasa dogo kumbe naye alitoka akaenda kununua bodaboda. Sio tena madogo hao. Bodaboda ile haikukaa. Ile bodaboda nasikia ilipata ajali baadaye, kwa sababu nikujaga dogo ananipigia simu ananiambia bodaboda imepata ajali, yani haitamaniki. Kwa pesa yote nilivyokuwa nimemaliza kule, kwa ndo ikawa kwa dogo hakuambulia hata chochote. Nikajua tu ndo yale yale. Si unanielewa vizuri? Basi sasa yule dalali bana akawa amenitafutia mteja kwenye ile nyumba. Alipokuwa amenitafutia mteja kwenye ile nyumba, kweli tumekaa pale akanitafutia mteja. Mteja kweli walipatikana wateja wawili. Mteja wa kwanza, kumbuka nyumba nilinunua milioni 60. Mteja wa kwanza akaja akaniambia yeye ana milioni 30. Nikakataa. Nikasema kwa sababu sina haraka na sina pressure, hata ikinishinda nitaiacha, nitaenda kukaa kule nyumbani Nyegezi. Basi bana. Kumbuka sasa mimi hapo mambo yangu yanazidi kuwa ovyo. Huyu mwanamke wa Arusha ananipigia simu ananiambia bibi nitumie hela na shida na hela. Na mimi sitaki kudharaulika, anajua nina hela. Sasa najiuliza pesa nitaitoa wapi, muda sina hela. Nakumbuka muda wote nilikuwa namtumia hela ilikuwa ipungue milioni 5. Yaani milioni 5 kuanzia hapo na kusonga mbele. Sasa nikasema hii hapa, hebu ngoja kwanza nitulie afu tuone. Huyo jamaa milioni 30 nikamwambia jamaa achane naye. Kama nilivyosema mwanzo, yani baadaye wapande ndio walikuwa wanashuka.
Okay.
Sasa mteja wa pili akaja naye akawa na pesa kama ile ya mwanzo ya zile nyumba za compound zangu. Jamaa akaja akasema ana milioni 25.
Okay.
Sasa nikasema milioni 25 nikichezea hii pesa naweza nisiipate. Na mimi nina shida, shinikizo, mwanamke wa Arusha anataka hela. Si unanielewa vizuri? Na mimi nataka nijionyeshe na maisha mazuri. Ile nyumba brother niliuza milioni 25. Kutoka milioni 60 nikauza milioni 25.
Okay.
Tukaenda kuandikishiana dokumenti zote nikampa yule jamaa. Nikasema liwalo na liwe atajua naye mwenyewe kwa atapambana naye huko. Hawa wanasheria mimi sitaki kuelewa. Ile nyumba mpaka nafoongea leo ipo. Ipo, ndio kwa nakaa ipo.
Mpaka leo na kuna watu wanakaa.
Kuna watu wanakaa ipo. Sio naelewa vizuri?
Wanaokaa ndio huyo ambaye ulimuuzia.
Mimi sielewi.
Eh.
Mimi sielewi. Lakini ipo. Mpaka watu wanakaa. Si unajua nyumba haiwezi ipo. Sio unaelewa?
Na zile apartment,
Zipo. Yes, apartment tena
kwa mtu asiyejua hizo apartment ziko sehemu gani Buhongwa?
ziko pale Buhongwa. Ukiwa unatoka Buhongwa, labda nieleze hivi, ukitoka pale Buhongwa kuna mahara fulani, kuna kama kimlima, kile kimlima sio kwa anasema ni kimlima sio cha jeshi kile, sio ni mlima ulikuwa umilikiwa sio na kanisa lile, sio kanisa Katoliki. Watu wa Buhongwa nafikiri wanaelewa. Kwa zile nyumba nilizijenga kabla ya kufika pale kwenye ule mlima, ilikuwa mkabara, hakukuwa mbali na ule mlima. Na wanasema zipo, kama kuna mtu atahitaji mimi tuende, au siku nikipiga picha nitazirusha watu wazione. Basi yule bwana nikamuuzia ile nyumba milioni 25, nikatoka pale nilikuwa nimempa yule dalali wangu kama kawaida, nawapa cha kwao. Mimi nakumbuka nilibaki kama na milioni 18.
Okay.
Si unanielewa vizuri? Wewe mwanamke nilimtumia milioni 5 wa Arusha. Sasa nikasema hizi pesa zilizobaki ikabidi sasa nirudi Nyegezi, nirudi kukaa Nyegezi nyumbani.
Nyumbani.
Nikimweza tu shangazi kila kitu, nyumba yangu nimeuza ile, ngoja nataka tu niangalie mambo mengine. Mdao shangazi hajui mimi nilichokuwa nakifanya ni nini. Basi nilikuwa nimetoka kwa staili hiyo kule Ibuongo, nani Igoma, nimerudi zangu Nyegezi na pesa yangu. Sasa kadri ninavyokaa pale, si unajua pesa unaitumia, unakula, unafanya nini na nini, muda mwingine unamtumia Zainati. Muda huo sasa sikutaka kabisa kuonana na Zainati. Si unanielewa? Kwa sababu tulikuwa tukionana naye nataka labda tuende kule nyumbani. Sikutaka kabisa kuonana naye. Tumekaa pale natumia hela muda huo sasa, kwa sababu nilivyorudi pale nyumbani nilikuwa naenda pale kwa dereva namjulia hali na naangalia familia yake, namwachia pia vihela hela vingine na nini. Ndio nilikuwa gari nimemwambia kwamba ile gari atakapopona ajaribu kwenda kuiangalia polisi, kama kuna uwezekano aitoe, Afu angalie mwenyewe atafanya nini. Si unanielewa vizuri? Brother, kwanza nilikuwa nimechonga. Hivyo unajua kuchonga? Ase nilikuwa nimechonga sana.
Ukisema kuchonga unamaanisha nini?
Yaani nilikuwa nimekonda, nimepungua.
Okay.
Yes, nimepungua, nilikuwa mawazo sana. Sasa nilipofika hapa nyumbani Nyegezi, nilikuwa nikilala kule chumbani kwangu. Usiku nasikia kama watu wanapiga kelele, vigelegele, wanacheka, wanafurahi kama vile sauti za ndege.
Okay.
Aisee, nilikuwa silali. Ile hali nilimwambiaga mpaka shangazi, unaona? Shangazi akaniambia sasa mwanangu kuna nini? Unaona, nikamwambia shangazi, yani hata sielewi. Basi akaniambia labda tu ni shangazi yangu akuaga mtu wa nani nani sana. Basi sasa siku moja nakumbuka nikiwa hapo maeneo ya Bongo, nimekaa hapo nyumbani. Ilikuwa mwezi kama wa 4
Mwaka gani?
mwaka 2018. Mwezi kama wa 4 hivi. Wa 4 wa 5, ilikuwa mwezi wa 5 2018. Sasa kuna jamaa mmoja